Sasa nianze kwa kusema kwamba Jukwaa la Asasi za Kiraia Zanzibar, ambayo ndo naita ZANGOF kwa kifupi au Zanzibar NGO Forum, linapenda kuarifu wananchi wote wa Zanzibar na nje ya Zanzibar kuwa limeshakamilisha taratibu zote za maandalizi ya mkutano wa pili wa kitaifa wa asasi za kiraia ambao tunaita Zanzibar Annual NGO Forum, ambao utakwenda sambamba na maonesho makubwa ya asasi za kiraia hapa visiwani Zanzibar. Huu ni mkutano wa pili kufanyika ambao visiwani kwetu kufuatia mkutano wa kwanza wa mwanzo ambao ulikuwa wa siku tatu na ulifanyika kwa mafanikio makubwa tarehe 12 mwezi wa 4 Machi mwaka 2022, na nyie mlikuwa mashuhuda katika hilo. Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa Golden Tulip hapa hapa na kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kama ilivyokuwa mwaka jana, mkutano wetu unalenga kuzikusanya asasi za kiraia kutoka Zanzibar na Tanzania bara, sekta binafsi, mashirika ya umma, washirika wa maendeleo, taasisi za serikali, taasisi za kifedha na nyinginezo, zikiwa na lengo kuu la kushirikiana kwa pamoja katika kuimarisha maendeleo ya Zanzibar. Mkutano wetu una kauli mbiu ambayo inasisitiza ushirikiano baina ya asasi za kiraia na serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, ambayo inasomeka kuimarisha mashirikiano baina ya asasi za kiraia na serikali kwa maendeleo ya Zanzibar. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kiingereza wanaita Strengthening NGOs and Government Partnerships for the Development of Zanzibar. Ushirikiano ambao utajengeka zaidi kwa kutekeleza mipango ya serikali ambayo imejikita zaidi katika kuimarisha uchumi wa buluu, uwajibikaji na matumizi sahihi ya rasilimali za nchi. Mipango hiyo ni pamoja na mpango wa kitaifa wa maendeleo ya Zanzibar, kifupi tunaita ZADEP, ambao umepangwa kuanza tarehe mwaka 2021 hadi 2026, na dira ya maendeleo ambayo tunaita Vision 2050 ambayo inakwenda sambamba na mipango ya kitaifa ya maendeleo endelevu kwa maana SDG. Kwa hivyo katika dunia kuna mipango, katika kanda kuna mipango na locally Zanzibar tuna mipango, lakini mipango hii inakwenda sambamba na mipango ya kidunia. Mkutano wetu pia una malengo ya kujenga uelewa juu ya mchango wa asasi za kiraia, kuimarisha utawala bora hasa katika eneo la uwazi na uwajibikaji, kuweka mikakati ambayo itasaidia mipango na vipaumbele vya kitaifa, kuainisha changamoto zinazokabili sekta ya asasi za kiraia na kutafuta njia za kupunguza au kuondosha changamoto hizo, kuungana pamoja baina ya asasi za kiraia na serikali. Ikumbukwe masiku machache yaliyopita tarehe 5 Mei mwaka 2023 katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni, kamati ya ZANGOF 2023 iliweza kufanya mkutano wa awali uliokuwa na lengo la kuongeza uelewa na kutoa taarifa kamili juu ya matayarisho ya mkutano wetu wa mwaka huu. Kwa mwaka huu mkutano wetu kama tulivyoonyesha hapo awali utafanyika tarehe 20 hadi 22 mwezi wa Mei mwaka 2023 katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo maeneo ya uwanja wa ndege Zanzibar, na utarajiwa kushirikisha wanashiriki 250. Mkutano huo utakwenda sambamba na maonesho ya kazi za taasisi za mbalimbali kwa kutoa uelewa kwa wadau kwa kazi muhimu ambazo wanatekeleza kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mada mbalimbali zitajadiliwa katika mkutano huo wa mwaka 2023. Miongoni mwao ni mageuzi ya kisheria, hususan majukumu ya taasisi za kisheria katika kuainisha sera na sheria, umuhimu wa asasi za kiraia katika serikali kufanya mageuzi ya kisheria ili kukuza utawala bora, uwajibikaji na uwazi, changamoto zinazokabili sekta ya asasi za kiraia katika kutekeleza shughuli zake, ambapo washiriki watapata nafasi ya kujadili kwa kina maeneo muhimu ya utekelezaji na kutoa ushauri kwa serikali ili kuleta ufanisi. Aidha, kwa mwaka huu tunatarajia kutoa zawadi maalum kwa asasi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi hapa visiwani kupitia usiku maalum tunaita Gala Night.
Ambao utafanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar usiku wa tarehe 22 mwezi wa Mei mwaka 2023.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.